Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Arusha AUSA pamoja na Wizara ya Nishati na Madini, Mamlaka ya Maji ya Zanzibar ZAWA na Kamati ya Bajeti ya Bunge ya Zanzibar wameshiriki katika mafunzo ya kubadilishana uzoefu na mbinu za kutibu maji kwa matumizi sahihi ya binadamu pamoja na kilimo mkoani Arusha. Huyu hapa ni mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Arusha, Injinia Justin Rujomba, hapa akieleza manufaa ya mradi wa bilioni 520 fedha zilizotolewa na serikali kwa namna ambavyo imewanufaisha wakazi wa mkoa wa Arusha.
Mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha. Leo tumeweza kutembelea maeneo ya Maji Moto kuangalia sehemu ambazo tumeweza kuchimba visima 18, visima virefu ambavyo vinahudumia jiji la Arusha katika upatikanaji wa maji safi na salama. Na tumetembea na wenzetu kamati ya bajeti ya wawakilishi kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tumefika kisima hiki ambacho kinazalisha lita 400,000 kwa saa, kina maji safi na salama ambayo hayana madini yoyote ya fluoride na maji yenyewe yanatoka yenyewe, tunasema kwamba ni artesian. Kwa hiyo maji yakitoka hapa yanasukuma kuelekea kwenye sump ambayo tunaenda kuiangalia, na kutoka kwenye sump mpaka Arusha ni almost kilomita 80. Na maji yanavyosukuma kutoka huku maeneo ya Maji Moto mpaka yafike jiji letu la Arusha yanasukuma kwa sehemu kuu tano. Kwa hiyo sehemu ya tano ndo maji yanafika katika jiji la Arusha. Tuna vitu tunaviita pump stations ambazo zimewekwa kwa awamu tano. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wananchi wa jiji la Arusha kwamba tunaye maji ya kutosha yatatutosheleza zaidi ya miaka 10, na ndio maana tunaendelea kujitanua pembezoni mwa jiji la Arusha kwa ajili ya kuwafuata wananchi ambao bado hawajapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo na tuendelee kushukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kukamilisha mradi huu ambao umekamilika kwa 100% kwa sasa, na kwa sasa uko katika muda wa matazamio. Vile vile tuendelee kushukuru Wizara yetu ya Maji kwa usimamizi mzuri ambao umeweza kutupatia. Bila usimamizi mzuri huu mradi usingeweza kuleta matunda ambayo yalikuwa yanatarajiwa kwa wananchi wa jiji la Arusha. Niwaombe kwa wananchi ambao bado maji hayajawafikia, ambao wale ambao hawana miundombinu ya maji safi, tumejipanga vizuri, ndani ya miezi 4 tu maji yatakuwa yamefika kila mahala. Sasa hivi tuko kwenye utaratibu wa manunuzi ya mabomba ambayo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa, ambapo wananchi ambao wamehama miundombinu ilikuwa bado haijawafikia. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji safi inafika kwa kipindi hiki cha miezi 4. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo ni swala la uvumilivu kidogo tu, tutimize taratibu za manunuzi. Vile vile tumepata maji safi na salama katika jiji letu la Arusha. Tuwaombe sasa kwa wale ambao tayari wameshaumba katika mfumo wa maji taka, tuweze kutumia matumizi ya mfumo huo kama inavyostahili, kwa sababu tumekuwa tunakumbana na changamoto kubwa za kuziba kwa chemba, zile manholes zinaziba, lakini ukifungua unakuta ni matumizi mabaya ya wale wanaotumia ule mfumo, kwani unakuta kuna vitu ambavyo havijadesainiwa kutumika katika mfumo huo. Maana utakuta makoti, utakuta magunia, utakuta mabereshi, sahani. Kwa hiyo inaonekana ni kwamba bado hatujatumia mfumo ule inavyostahili. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tutumie ule mfumo wa maji taka kwa malengo ambayo yamekusudiwa.
Ni muhimu kutunza vyanzo vya maji, ni muhimu sana kwa wananchi, lakini na taasisi yenyewe husika. Na tuna imani wenye mamlaka ambao ni mashirikiano kama vile mazingira, lakini na maeneo mengine wakae kwa pamoja kuona tunaweza kutunza vyanzo vya maji. Na kutunza vyanzo vya maji katika maeneo husika ni muhimu kupanda miti ili kuvilinda hivyo. Lakini kama kuna maeneo watu wanafanya shughuli zao za kijamii, basi ni vizuri kuwapa elimu ya kutosha ili waone kwamba katika eneo hili tuna vyanzo vyetu vya maji na tunaweza tukavitunza sisi wenyewe, kwa maana kwamba Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Nimesema kamati ya bajeti ni kamati ambayo tunasimamia serikali masuala ya fedha, masuala ya bajeti. Na juzi tu tumepitisha bajeti mwezi wa 7 umekwisha. Kwa hiyo mwaka huu tunaanza nao ni mwaka mpya wa bajeti. Kwa hiyo kwa upande wa kwetu sisi tumejifunza Mengi mazuri ya kuishauri serikali kama kawaida yetu. Kamati sisi au wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ni kuishauri serikali katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tulipokuja huku kujifunza pale ambapo serikali yetu haijafanya na ni zuri kuliifanya, basi jambo zuri huigwa, na kama si kamati tutaishauri serikali kuona namna gani tunaweza tukatekeleza miradi hii. Na bahati nzuri wizara husika tupo nayo, nao wameona ni kwa namna gani. Hata wao pia wanajua ziara yetu hii imeleta tija kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Kilangi, ni katibu mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar. Katika miradi kuna hatua mbili, kuna utekelezaji wa mradi, lakini kuna usimamiaji wa mradi baada ya kutekelezwa. Hivi ni vitu vili muhimu sana ambavyo sisi watendaji tunatakiwa tuzingatie. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana ndugu zetu wa Mamlaka ya Maji Arusha chini ya mkurugenzi mkuu na watendaji wote kwa jumla, wamefanya kazi nzuri. Lakini hata ile value of money niliuliza mara mbili mbili thamani ya mradi ule, ni kwa kweli hizi wonders. Hii ni miradi mikubwa ya kujivunia, na sisi kama Zanzibar ni lazima tuige. Bila shaka tumekuwa na miradi kama hii, iko chini ya Exim, mingine iko ya JICA, lakini kitu ambacho nimechokiona hapa ni ile sustainability. Miradi wenzetu wamekamilisha sehemu kubwa sana, lakini wanaiendeleza, wanaisimamia ipasavyo. Nakubali mamlaka za maji hizi kwa upande wa Arusha zimejipanga vizuri, nawapongeza katika hilo, lakini na kwa wenzetu pia kwa upande wa Zanzibar tutakuwa tumejifunza kwa kiasi kikubwa sana namna gani miradi kama hii inaweza kusimamiwa. Lakini hii ni kuonyesha kwa kiasi gani wenzetu wamesimamia ile fedha ikazaa matunda mazuri na wakawekeza katika hali kama ile ambayo tumeiona. Ile miundombinu ni mikubwa sana. Sina hakika kuna kilomita ngapi toka kwenye vyanzo vya maji mpaka kufika hapa Arusha, lakini nafikiri ni distance ndefu sana. Katika hali ya kawaida hauwezi. Kwa hiyo mimi niwapongeze, ni mradi mkubwa ambao kwa kweli nadhani na sisi kama Zanzibar tumejifunza na tutaendelea sasa kuweza kuhakikisha kwamba na sisi tunaiga yanayoendelea hapa. Nimefuatana na kamati yetu ya budget kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye baraza letu la wawakilishi, kama ambavyo mwenyekiti wetu tumemsikia. Tumekuja nao hapa ikiwa ni sehemu mwendelezo kwanza wa mashirikiano baina ya wizara zetu mbili, Wizara ya Maji SMT, lakini Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa upande wa Zanzibar. Wizara hizi sio za muungano, lakini kama mnavyoelewa viongozi wetu wakuu tulishaelekezwa wizara lazima zishirikiane, hata kama zile ambazo si za muungano ni lazima zishirikiane kwa vile ziko ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo sisi tuna mashirikiano mazuri sana na wizara wetu hii ya maji kwa upande wa SMT, na kwa upekee kabisa tukaamua sasa tuje na kamati hii ya budget ya Baraza la Wawakilishi, waje wajionee, lakini wajifunze ili baadaye sasa waweze kutusaidia kutuelekeza ipasavyo. Kwa jumla ziara hii toka jana kama alivyosema wenzangu imeanza vizuri kwa maelezo kuyapata kwenye vikao, lakini leo hii tumetembelea mradi mmoja mkubwa sana wa maji safi, lakini baadaye tumemalizia na mradi wa maji taka.
Naitwa Zawadi Amur Nassor, naibu waziri maji, nishati na madini kwa Zanzibar. Kwanza nichukue fursa hii adhimu kuwapongeza viongozi wetu wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano, kwa sababu uwepo wetu hapa ni wao, siye viongozi wao, alafu siye tufikishe kwa wananchi. Kwa hiyo uwepo wetu hapa sie ni mashirikiano makubwa walionayo viongozi wetu hao. Lakini nichukue fursa hii kuipongeza Wizara ya Maji kwa upande wa SMT kwa kazi yao kubwa walioifanya. Ziara hii itakwenda sasa kutoa mwelekeo na dira chanya ya kuleta mabadiliko makubwa kwenye swala zima la maji safi na salama, likiwemo wakati sera ikikamilika swala zima la maji. Hiyo ni imani yetu kwamba mafunzo haya tuliyoyapata, hata mimi mwenyewe nimefaidika sana, nimejifunza. Mimi ni mwanasiasa, si mtaalamu sana kwenye maji, lakini darasa lilikuwa jema sana na nimejifunza vitu vingi. Niwe muwazi nisiwe mchoyo, kilichonivutia zaidi ni kuona kile kisima. Kile kisima kwangu alikuwa ni maajabu. Baada ya tu mashine kuzimwa, maji wenyewe alijipandisha. Lakini nikasema labda hapa kuna nguvu za giza hapa zilitumika. Lakini ni kweli ni juhudi kubwa iliyofanyika na wataalamu niwapongeze kama ni wa ndani. Kwa kweli tuna rasilimali nzuri sana ya kujivunia.
Naitwa Simon Kanyemka, ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Mamlaka ya Maji Safi Na Usafi wa Mazingira ya Arusha. Kwanza tunashukuru kwa kamati ya Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar kututembelea katika mamlaka yetu ya maji ya Arusha. Na ziara ilikuwa nzuri sana kuanzia jana. Tumewapa maelezo ya ujumla kuhusu mradi wenyewe jinsi ulivyo, lakini leo tumeweza kutembelea kuanzia kwenye visima mpaka hapa kwenye mradi wa maji taka. Sisi kama timu ya mamlaka maji ya Arusha tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha za kujenga mradi huu mkubwa ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 520, na tutahakikisha kwamba tunausimamia vizuri huu mradi katika kutoa huduma bora kwa wananchi ambao wanapaswa kunufaika na mradi huu. Lakini kikubwa kwa funzo ambalo tumelipata katika utekelezaji wa huu mradi ni kwamba wataalamu wamefanya kazi kubwa sana. Management ya mamlaka maji ya Arusha pamoja na watumishi wote wanahitaji hizo pongezi za kusimamia huu mradi vizuri, lakini na sisi tunaiahidi serikali kwamba tutaendelea kusimamia huu mradi kuhakikisha kwamba unakuwa endelevu ili wananchi waweze kupata huduma bora zaidi. Tuahidi kwamba mashirikiano haya na wenzetu wa upande wa Zanzibar tutauendeleza na sisi tuko tayari kushirikiana nao katika nyanja mbalimbali katika upande wa maji safi na maji taka, na inshallah pengine siku nyingine sisi tutaenda kujifunza kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu lazima sisi kuna mazuri ambayo tunaweza kujifunza kutoka upande wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.